Bana, yes, mwanangu wa Bongo24 the house for exclusive interviews. Bana, saa hii ni usiku, niko Manzese hapa Tip Top katika usiku wa Tundaman amealika wasanii wenzake wengi sana, lakini moja kati ya wasanii ambao wamefika hapa ambayo Afrika na Tanzania imebarikiwa ni mdogo wangu hapa anaitwa Monster. Nikasema nizungumze naye pia kupitia Bongo24. Natumai wewe ambaye utaguswa na hili utapendezwa pia na utavutiwa na mdogo wetu hapo kwa pamoja au mtoto wetu pia utatuambia pia kwenye comments za kutosha hapa. Ana kipaji sana mdogo wetu. Bana Monster, nakuaje?
Fresh.
Uko vizuri?
Ipo vizuri.
Mbona umependeza sana?
Ah, ni kawaida kwa msanii. Yeah.
Hii cheni nini?
Ni kawaida kwa sisi wasanii wa.
Sasa kumbe ili utimilie vyema kwenye usanii inabidi upendeze.
Ah, muonekano cha kwanza. Kwanza muonekano, msanii atakiwa aonekanike hata watu wenyewe kuona wanakubali muonekano wako.
Safi sana.
Yeah.
Tano ya kwanza hii hapa. Huyo Monster, msanii lazima uzingatie muonekano. Sasa Monster, usiku umekuja kwenye swala la Tundaman hapa. Sijajua kimekuleta nini hapa Monster, uambie mashabiki hapa.
Yaani cha kwanza zaidi na kipaji cha kuimba ila sijapata support, kwa hiyo nataka ni perform, labda kuna watu watajitokeza kupenda talenti yangu, watanisapoti nikarekodi nyimbo zangu, maisha yangu akasonga mbele kivi. Yeah.
Masuala ya shule yapoje Monster?
Shule hivyo hivyo najitahidi kusoma nako.
Uko darasa la ngapi?
Nipo darasa la 7 sasa hivi.
Darasa la saba. Darasa la saba wanafanyaga mitihani vile.
Mitihani hivyo hivyo kidogo tunafeli nainuka. Yeah.
Umeamua utumie kipaji chako kwa sababu gani? Kwa sababu bado unasoma darasa la saba, lakini umeamua pia uweke hadharani kipaji chako cha mziki. Sijajua una ndoto labda ya kukatisha masomo uendelee na mziki, ama utakuwa unaweza kufanya vyote viwili hivi kwa pamoja?
Yaani elimu ni kama kiegesho kwangu kwamba nitasoma nitakapopata nafasi. Yaani sio kwamba nitabezi sana kwenye elimu, nitauacha mziki, hapana. Huku nasoma, huku napambania kipaji changu. Kwa nafanya vitu vyote viwili. Yeah.
Nani alikupa nguvu ya kuamini kwamba nikiweke hadharani kipaji changu na nikifanyie kazi kwa ari zote?
Hakuna alonipa nguvu bali mimi mwenyewe nimeona maisha yangu ni magumu. Hiki kipaji kitawalea ndugu zangu, wazazi wangu wanapitia mazingira magumu. Hawana uwezo wa kuniendeleza, kunifikisha hatua kimziki. Kwa ndo maana naamua nikiweke wazi kwa ule mtu atakayependa, atakaponisapoti nitashukuru Mungu kwa sababu nitakuwa nimefika hatua fulani.
Kwani Monster wanaishi na nani?
Mimi nyumbani nipo na babu yangu.
Kabisa. Unataka kuniambia wewe Monster unapokuja kwenye hizi shows ndo unapata pesa za kumlisha babu yako?
Nikipata pesa huwa namtumia mamangu. Mamangu yupo Morogoro. Kwa nikipata pesa huwa namtumia mama kwanza.
Kabisa. Mamako yuko wapi?
Mamangu yupo Morogoro.
Morogoro. Wewe hapo unaishi na babu yako tu.
Hapa nipo na babu yangu tu basi.
Baba yuko wapi?
Babangu alifariki akaniacha na mama.
Pole.
Kwa mamangu naye hayupo sawa kiafya. Kwa nipo na babu yangu ndo anaelea na mimi nikipata namsupport ki maisha.
Akili ya ukuaji sana hii. Ushajaribu labda kutafuta wajomba au nani ambaye anaweza kukusupport pia kukuendeleza kwenye elimu yako sana sana?
Yaani ni ndugu au watu wa kawaida?
Ndugu au na vyovyote vile.
Ndugu hawana wema na mimi, wapo na mipango yao. Kusema kunisapoti ndugu inakuwa ni ngumu. Ndugu wangu hawana ushirikiano na mimi. Mimi napambana mwenyewe kukionyesha kipaji changu. Sijui nitatokea wapi, labda hapa popote kambi, ila nashukuru Mungu ndugu hawana msaada wote kwangu.
Niliona video yako upo Zanzibar Monster, ulikuwa una kundi la watu hivi unachana nini? Nani alikufikisha Zanzibar kwanza?
Kule nikuja kwa bibi yangu, ila nilivyofika pale bichi nikakuta watu wana enjoy, basi nikaomba nafasi kwa na interview, nikaperform, ikarusha mtandaoni.
Sasa Basi tupe freestyle kidogo kwanza hapa, tupe michano yako kidogo.
Au sio?
Ndio.
Ila kitambo na chana mistari zaidi na ghetto kama bandari, chana mistari navuka na gari hadi makolo wananikubali, toka juu ni kama na chini, tembea na miguu na bado na jamini man. Twende hip hop wa kawaida eh? Yeah, ila kitambo toka jana bado napambana, mimi ni mkali kutoka juzi toka mbali na nachana mistari, navuka bandari nikiamini Mungu yupo na miliki kwa gari na vita misukosuko juu kama chini chake natema madini nikichana mistari wanalala kama chini. Sema blaza, umeona hilo biti linalopigwa na mimi huwa linanitoa kwenye idea.
Ndio.
Umeona wewe, inanitoa kwenye idea.
Okay, hiyo background ya huko.
Ya, inanitoa kwenye njia. Ya.
Unajua hadi mifumo mdogo wangu.
Naelewa eh. Ya.
Kwa hiyo ushakwenda studio yoyote au ndo unahitaji hiyo support?
Nahitaji support. Manake studio huwezi kwenda bila mtu anayekusimamia. Lazima upate manager ambaye anakumanage kwa kila kitu. Ndio atatumia gharama zake kukusomesha na kupeleka studio.
Unaweza kutupeleka kwa babu yako?
Eh?
Unaweza kutupeleka kwa babu yako?
Naweza. Ya.
Na ndo mnaishi nyinyi wawili tu.
Tunaishi si wawili tu.
Nitajie wasanii watano wa hip hop ambao wewe unatamani kuwa kama wao au unawapenda mziki wao.
Watano wengi sana. Mimi namkubali Yankila, Lanlunya, Stamina na Roma.
Roma.
Yeah.
Top list yako bado mmoja, tufikishe tano hapo.
Roma pia namkubali na PDQ.
PDQ.
Yeah.
Waambie kitu hapo akiwa wanakutazama hawa wasanii ambao umewataja hapo unawakubali.
Nawakubali sana, natamani siku ni support mimi kijana wao, napitia mazingira magumu na kipaji, lakini shida nazopitia natamani nitimize ndoto, lakini bado nahitaji support, waweze kunisapoti kijana wao, nikarekodi nyimbo nikafika hatua kama wenzangu.
Sasa Monster, huogopi usiku kama huu na mambo mengi Manzese hapa, kuna watu tofauti tofauti, kila mtu ana tabia zake, wengine watu tayari hapa washakunywa, akili zimebadilika. Huhofii chochote kiusalama wako?
Ya, cha kwanza shughuli zangu zote huwa namuomba Mungu. Kabla sijafanya jambo langu lolote au kwenye matembezi yangu huwa namtanguliza Mungu. Yeye Mungu ndio anayejua hao maadui zangu wanaotaka kunizuru. Mungu asiporuhusu haitowezekana. Maana lolote atakalotokea najua Mungu ameandika iwe hivi. Namtanguliza Mungu kwa kila jambo.
Una malengo ya kuwa nani kwenye ukubwa wako?
Malengo yangu nifike mbali. Nifike mbali, niwe msanii mkubwa, niweze kuinua familia yangu, ndugu zangu waishi maisha mazuri, toka kwenye umaskini, niishi maisha mazuri. Nataka nifike mbali, niwe kama level za Roma, Stamina, Nay wa Mitego, level hizo, basi nitakuwa nimeshukuru Mungu, basi na ndoto zangu zitakuwa zimetimia.
Nimesikia una ruhusa kuperform leo, utakiamsha?
Na kiamsha pia, mimi sina uwezo wa kuandika, la na uwezo wa freestyle. Yeah.
Sasa mdogo wangu Monster, mimi nafikiri inabidi tutafutane tuzungumze mengi zaidi na mzazi wako na babu yako kupitia Bongo24, lakini nikiwa kama kaka yako hapa sasa hivi nakuasa mdogo wangu, sasa hivi usiku, sawa? Unapenda mziki, una kipaji, kwanza nikupongeze sana kwa sababu na una akili sana mdogo wangu, sikufichi kitendo cha kuamua kwamba nafanya hivi pia kwa sababu ya wazazi nisaidie na nini, sio akili ndogo hiyo, ni akili kikubwa sana. Lakini nakusihi sana, hakikisha ujiingizi kwenye hizi starehe mdogo wangu, uvutaji labda wa sigara, uvutaji mambo ya midarahati, pombe, usijihusishe kabisa. Au umeanza wewe
Hapana. Nashukuru kwa ushauri wa. Sijawahi kutugusa hivyo vitu, ila kusema ukweli vishawishi ni vingi hapa duniani. Nashukuru umenitaarifu mapema kiongozi, maana bila ushauri wako kunitaarifu ningeshazama kwenye hivyo vitu.
kweli? Basi hakikisha hilo pepo kemea sana mdogo wangu. Mimi kaka yako napenda mpaka sasa hivi nafanya kazi, Sijawahi gusa chochote ambacho kinahusiana na sigara au chochote ambacho kinahusiana na mihadarati. Mimi nakunywa maji tu na vitu vitamu, vijuisi na nini. Unaamini na wewe ili ukue katika misingi mizuri, ili uweze kutimiza malengo yako, kufikia ambapo wewe unapahitaji. Hakikisha kwanza unamtanguliza Mungu, imani, usipuuze masomo, hakikisha unasoma pia, kwa sababu wasanii wengi wanafanya vizuri wamesoma pia. Ukimtaja Billnass, mmoja kati ya hip hop ambao wamesoma na sasa wanafanya muziki vizuri. Ukitaja kina Ben Pol, lakini pia kuna waheshimiwa Mwana FA, Hamisi Mwinjuma, naibu waziri sasa hivi sanaa, utamaduni na michezo, amesoma. Sawa, kuhakikisha na wewe elimu iachi, muziki pia unapambana nao, Mungu anasaidia, tunafikia huko, au sio?
Sawa.
Mimi nikutakie show njema mdogo wangu.
Asante sana kiongozi.
Hii hapa hii. Waage watu wako hapa.
Eh?
Waage mashabiki wako.
Au sio? Ngoja nipige hii hapa hii.
Sawa.
Yeah. Ah, wanasema duniani giza kwani mwanga tunatua. So kesho nimemaliza michano ya kusugua. Duniani kuna vingi kitani naopiga mwingi ni kichana mistari wanafika mpaka kingi. K Master Ghetto Marekani nimetoka kwa mikasa kama mola za nyumbani. Miziki ya kisasa wanazama mpaka tano ukileta goma mikasa napiga mpaka uwanjani.
Ela
Mimi ni nani bro?
Monster.
Yeah.
Asante sana mdogo wangu. Bwana, huyu ni Monster, tumezungumza naye hapa kupitia Bongo 24. Ni kijana mdogo sana. Inabidi tutaandaa tour hapa Bongo 24, na kwa yote ambaye atahitaji basi tunamkaribisha tufike kwa babu yake, lakini pia tutahitaji kujua mzazi wake ambaye yuko Morogoro, lakini na bibi yake ambaye yuko Zanzibar. Mimi Mr. Mame na asante, endelea kuichagua Bongo 24 mpaka wakati wa interviews zingine. Shukrani.